Enyi kina mama, toeni vinyongo kwa watoto wenu. Wad'u lahum fi hudhurihim wa ghiyabihim, waombeeni sana watoto wenu dua kila wakati, wakiwa watoto wale wapo kwenye macho yenu na pengine watoto wale wako nje ya macho yenu. Wa fi ghiyabihim waj'alu adhanihim tasma' lahum ridha wala taghdhabu alaihim wala tal'anuhum. Enyi wazazi, wafanyeni watoto wenu wakiwa hawapo pamoja na nyinyi wasikie maneno ya kuwafurahisha kwamba wazazi wao wanaombea dua za kheri, wazazi wao wanawaridhia, wasio wanasikia kila wakati mzazi ameghadhibika na wao, mzazi anawalaani watoto wao. Ala yakfihim suubatu lhayat wa mashakiluha. Wazazi, mnaona hali ya ulimwengu wa leo haiwatoshi nyinyi mkafungua vinyongo vyenu juu ya watoto wenu. Wanateseka, wanahangaika, pengine ni kwa sababu ya midomo yenu. Kila saa hamwaridhii watoto wenu, mnasononeka pengine kwa sababu ya ulimwengu. Fikiria mtoto wako pengine anasoma college, sekondari, anatoka asubuhi anakwenda, mangapi anakumbana nayo? Atatongozwa na wanafunzi wenzake akiwa ni binti, atatongozwa pengine na walimu, pengine barabarani, wangapi anajihifadhi. Akifika nyumbani, janna yake ni wewe mzazi wake, unatakiwa wewe umfanye afarijike, kajizuia mambo mengi huko ya haramu. Pengine muajiliwa, hujui anakumbana changamoto ngapi katika ajira yake, anatukanwa, wengine mabinti wanadhalilishwa, wanafanyiwa mambo magumu, angalau tu maisha yaende. Anaporudi nyumbani, we mzazi fungua kifua, muone kwamba anakutana na ulimwengu mwingine, sio ulimwengu huu tuliokulia sisi. Pengine na sisi ni vijana, kuna ulimwengu wa wazee ambao watu wote walikuwa ni ndugu, wanaheshimiana. Urudhu ala dhurriyatikum wa akthiru alaihim biridha. Wazazi, waridhieni familia zenu na kila wakati kunjueni nafsi zenu. Wad'u lahum fi kulli yawmin wa layla, waombeni sana watoto wenu dua usiku na mchana. Bi anna Allah jalla jalalu an yardha alaihim, ili Allah awaridhie watoto. Dua ya mzazi ina sila, ina nguvu sana juu ya kuombea watoto wao. Fala ta'lam madha sayafalu bihim ridha Allah, huwezi kujua ridhaa ya Allah, radhi za Allah zitamfanyaje mtoto yule. Kad yataghayyaru haluhum li ahsan hal, inawezekana kumwombea mwanao dua iliyokuwa njema ili mtoto angalau Allah amridhie, ikambadilisha hata yale makosa aliyokuwa nayo, Allah akajalia mtoto akabadilika. Huwezi kujua radhi za Allah zinavyoingia inakuwaje.
ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.